Inasikitisha sana yani kuona vile ambavyo kuna watu wengi waovu, niite watu waovu, kwa nini hawana nia njema na binadamu, vile ambavyo wanawafanya watu kuwa wateja. Watu wengi wamefanyika kuwa wateja. Usipokuwa mwangalifu, utageuka kuwa mteja wa bidhaa sumu. Yaani wamefanya iwe rahisi kupata bidhaa sumu kuliko bidhaa zitakazokusaidia, zitakazokuponya. Huduma zisizokuwa na manufaa katika maisha yako zimekuwa ni rahisi na imeonekana kwamba umechanganywa katika saikolojia na kiakili, ionekane kwamba ndio sawa kuliko kujitoa katika huduma ambazo zitakuponya, huduma ambazo zitakupa kama kinga kwenye maisha yako, unaonekana kama ni hasara kuwekeza kwenye hizo. Leo hii kupata bidhaa ambazo ni sumu, na wote mnanielewa, unanielewa nikisema bidhaa sumu, kuanzia za vyakula na bidhaa nyingine tu na huduma mbalimbali nyingine, alafu imekuwa kuna mchezo wa kihisia pale unafanyika kisaikolojia, unatengenezewa craving, unatengenezewa utegemezi wa bidhaa na lifestyle itakayo kuletea matatizo na shida. Alafu at the same time watu hao hao ambao wamekutengenezea tatizo ndio wanakuja kukuletea suluhu. Kwa hiyo kwa mfano mwangalia, unaona ni sawa kutumia mamilioni au kupambana na hela zako sio elfu ngapi, umeumwa uende hospitali. Ukienda hospitali unaona sawa kununua madawa ambayo madawa pia yana side effect, lakini unaona ni hasara kutoa pesa kwa ajili ya kupata uponyaji wa akili, uponyaji wa ndani ambao ni kinga itakayokuzuia hata usipate na magonjwa na usipoteze hela yako kwenda hospitalini na kununua madawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mradi ambao umesha kuathiri kisaikolojia. Unatengenezewa lifestyle kwa bidhaa zenye sumu zinakuletea magonjwa, alafu unageuka unakuwa mteja, inabidi uende ukanunue dawa tena. Hiyo ni biashara ya watu. Sio kama unaelewa vizuri. Mwenye kuelewa anaelewa. Ukiamka unagundua ni wakati sasa wa kuwekeza katika mambo ya msingi. Ni wakati wa kusema hivi, hapana kuwa teja. Usiwe mteja, don't be just a consumer. Mtu tu wa kuletewa tu, kuchukua vitu ambavyo umeletewa, unatengenezewa story, unaambiwa kwa mfano hiki kitu, kwa mfano unaambiwa hiki kitu hakina sukari, lakini kuna kitu kingine kipo mule ndani ambako ni hatari zaidi, kinakuletea saratani. Hii mimi iliniumiza sana kwa sababu kulikuwa kuna hawa wafanyabiashara au watu waovu ambao wanaharibu afya za watu kwa sababu tu ya tamaa za pesa. Walijaribu kuingia hadi kwenye bidhaa ambazo ni za asili natural kabisa. Kuna product moja ya mdarasini ambayo ni mdarasini mzuri ambao ndio inafaa kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Lakini kuna wafanyabiashara wanachukua mdarasini mwingine, mdarasini ambao haufai kwa matumizi ya binadamu, una chemical ambao ni sumu, lakini ni mdarasini ambao ni rahisi kupatikana na hawatoi tahadhari yoyote. Kwa hiyo kuna watu wengi unataka kuhamia kwenye kujali afya yako, lazima uwe mwangalifu. Huko huko pia kuna watu hawa, watu ambao malengo yao ni mabaya kwa watu wengine. Wao malengo yao ni kujilimbikizia zaidi, kupata mafanikio zaidi, hata kwa gharama ya kuathiri watu wengine. Kwa lazima uwe mwangalifu. Toa kipaumbele, toa kipaumbele katika kujifunza, toa kipaumbele katika afya yako ya ndani, toa kipaumbele katika kuwekeza katika mambo yatakayokusaidia kuwa mtu bora zaidi. Usiwe mteja, sababu ufahamu huu utauelewa kama hutakuwa mteja. Unafahamu kwamba kuna aina ya vyakula ambavyo unakula vinaenda kuufubaza ufahamu wako, vinaenda kufubaza ubongo wako. Unakuwa huna uwezo wa kupima mambo kwa usawa. Hata baadhi ya mambo unayoyaongea unakuwa huwezi kuyaona ukayatambua. Kuna baadhi ya watu wanashangaa ninachokiongea. Kwa nini? Kwa sababu akili yake imefubazwa. Na kuna kundi kubwa la watu wamegeuzwa kuwa mazombi kupitia hiyo mifumo niliyoisema yote na aina ya vyakula. Wamegeuka kuwa mazombi kiasi kwamba yani kile ambacho ndio sahihi wanaona sio sahihi. Ukiwa mtu labda unasaidia watu ndio wanakushambulia, yani wanamshambulia yule mtu ambaye ndio mwenye impact kwa watu. Si kama umeelewa? Yani ile mifumo imetengeneza mazombi, Imetengeneza maroboti, ni binadamu lakini wamefubazwa akili zao, wamekuwa ni kama viumbe vinavyoendeshwa na remote control. Kazi yao ni kushambulia kila mtu ambaye ana lengo la kusaidia watu. Kwa hiyo usiingie kwenye mkumbo. Jua unataka nini kwenye maisha yako. Unataka kuwa huru au unataka kuendelea kubaki kuwa mteja? Kwenye haya maisha lazima uingie gharama. Sasa unaweka gharama kwenye nini? Wamekutengenezea mazingira ambayo utoe thamani kwa vitu ambavyo havina manufaa kwako, alafu upuuze vitu vyenye manufaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo huu ni wakati wako wa kupona, huu ni wakati wako wa kuwa huru. Kuwa mwangalifu, chukua hatua stahiki kufungua ufahamu wako.